Kuanzia kesho tarehe 23 hadi tarehe 28 Septemba 2024, Mheshimiwa Rais atakuwa mkoani Ruvuma kwa ajili ya kushiriki matukio matatu. Moja ni tukio la kufunga tamasha la tatu la Taifa la Utamaduni ambalo kilele chake ni kesho tarehe 23 Septemba 2024, na Mheshimiwa Rais atakuwa ndio mgeni rasmi. Lakini pili ni ziara ya kikazi ya Mheshimiwa Rais mkoani Ruvuma ambapo itaanza tarehe 24 hadi tarehe 28 ya Septemba 2024. Katika ziara hii Mheshimiwa Rais atazitembelea wilaya zetu zote tano za mkoa wa Ruvuma ambapo atafanya shughuli mbalimbali ikiwemo kuongea na wananchi kupitia mikutano ya hadhara. Lakini pia Mheshimiwa Rais atazindua, kufungua na kuweka mawe ya msingi katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Aidha, atatumia nafasi hii pia kuongea na wazee wa mkoa wa Ruvuma. Tukio la tatu itakuwa ni kushiriki baraza la UWT Taifa litakalofanyika manispaa ya Songea, ambapo Mheshimiwa Rais baada ya kuhudhuria atafunga kikao hicho tarehe 28 Septemba 2024. Baada ya kufungwa kwa mkutano wa Baraza Kuu la UWT Taifa, atahitimisha ziara yake mkoani Ruvuma kwa kufanya mkutano wa hadhara wa wananchi katika manispaa ya Songea kwenye uwanja wetu wa Majimaji, ambapo atatumia mkutano huo kuongea na wananchi wa mkoa wa Ruvuma na Watanzania. Niwaombe wananchi wa mkoa wa Ruvuma kumpokea Mheshimiwa Rais, lakini pili kushiriki katika ziara yake atakapokuwa katika maeneo yao. Aidha, niwakaribishe wananchi wote wa mkoa wa Ruvuma kushiriki mkutano wa hadhara wa tarehe 28 Septemba 2024 utakaofanyika katika uwanja wa Majimaji manispaa ya Songea. Ndugu wanahabari, nitumie nafasi hii pia kuwakaribisha nyinyi nyote na waandishi wa habari ambao hawapo hapa kwa namna ya kipekee kushiriki ziara hii kuanzia siku ya mwanzo wa ziara hadi siku ya mwisho ya ziara. Aidha, tarehe 29 Septemba wakati akiondoka mkoani kwetu, niwaombe pia tujitokeze katika maeneo atakayopita ili tumwage kwa shangwe na bashasha.
Niungane na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma Kanali Ahmed Abbas Ahmed kuwajulisha wananchi wa mkoa wa Ruvuma kwamba katika siku ya kesho tarehe 23 tuna bahati kubwa sana ya kutembelewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan katika mkoa wetu wa Ruvuma. Ziara hiyo ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameielezea, tutakuwepo naye katika mkoa huu mpaka tarehe 29. Kwa hiyo wito wetu kwa wanaruvuma kwanza ni kujitokeza kwa wingi, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wananchi kwa ujumla, tujitokeze kwa wingi kumpokea Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa kuwa shamla shamla hizi tumezianza mapema sana na kupitia tamasha ambalo linaendelea kufanyika katika mkoa wetu ambalo lilizinduliwa hivi juzi tarehe 20 ya mwezi huu wa 9, kwa kweli ambalo litaishia tarehe 23 kesho. Tunaamini kwamba wananchi wana taarifa zote kwamba Mheshimiwa Rais anakuja na atakuja kwa ziara ya kutembelea wananchi wa mkoa wa Ruvuma kwa wilaya zote. Kwa hiyo mkoa wa Ruvuma kwa kweli tuna bahati kubwa, na wiki hii yote tumekuwa na shamla shamla nyingi ambazo haya yote ni maandalizi ya kumpokea Mheshimiwa Rais. Tumeanza na tamasha la utamaduni, lakini pia kuna baraza la UWT Taifa. Lakini baraza la UWT Taifa limealika wajumbe wa UWT wa wilaya zote katika nchi hii, wilaya zote kwa mikoa ya Tanzania bara na visiwani. Kwa hiyo wenye viti wa wilaya na wa makatibu wa wilaya wa jumuiya ya UWT Ngazi ya wilaya, na wenyewe wamealikwa kushiriki baraza katika kikao cha baraza kuu la UWT taifa, ambalo kwa mujibu wa maelezo ya uongozi wa UWT taifa litatanguliwa na semina ya viongozi wa UWT taifa. Kwa hiyo tuna ugeni mkubwa katika mkoa wetu, lakini na wageni hao pia wameshaanza kuingia katika mkoa wetu na tunaendelea kuwapokea na tunaendelea kuwahudumia, na kwa kweli nawashukuru sana Wanaruvuma na hasa Wanasongea mjini kwa namna ambavyo wanaendelea kufanya maandalizi ya namna ya kuwapokea viongozi na wanachama wenzetu katika shughuli hizo ambazo zimeainishwa kwamba kuna hii tamasha la utamaduni, hiyo baraza kuu la UWT, lakini ziara ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nichukue fursa hii kwa kweli kuwapongeza sana wanahabari wote wa mkoa wa Ruvuma kwa namna ambavyo mmeendelea kuhabarisha umma kwa njia mbalimbali za radio, televisheni na mitandao ya kijamii juu ya ziara ya Mheshimiwa Rais. Na mimi ninahakikisha kwamba nitaendelea kuungana na waandishi wa habari au wanahabari wa mkoa wa Ruvuma kutoa ushirikiano mkubwa wakati wowote wa ziara hii na hata baada ya ziara hii. Sisi kwa kweli tunapenda kutoa shukrani za dhati sana kwa Chama cha Mapinduzi namna ambavyo tunashirikiana na wanahabari wa mkoa wa Ruvuma. Mnatupa ushirikiano mkubwa, na katika jukumu hili, shughuli hii iliyoko mbele yetu, pamoja na sisi wana CCM kutoa taarifa kupitia ngazi zetu mbalimbali za mashina, matawi na kata na wilaya, lakini pia wanahabari mmekuwa msaada mkubwa sana. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana viongozi wa jumuiya ya UWT Taifa wakiongozwa na Mama Mary.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.